Welcome to Heavenly Breath TV.
Today I'm teaching you about the truth. Sema amen. Freedom. Sema amen. And also the vision. Bwana asifiwe sana. Manake wengi wamepotea kwa njia hizo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani over the years Mungu amenifundisha kwamba ukiwa huna uhuru ndani yako, you have no freedom. Saa yote unafikiria, yani you are always ni kama mtu anangojea something bad to happen. It means you don't have peace. So you cannot grow properly. Bwana asifiwe sana. Na utakuwa ukiwa una shida mingi hapa na pale. God has put it here in the Bible. Ni wewe tu, sijui tukuite nani, ambaye hutakangi kusoma neno la Bwana. Na ukiwa husomi neno la Bwana, nitakufananisha na nani? Nitakufananisha na mtoto amezaliwa na amekataa kula. Look at me properly. Nyinyi ambaye mnazaanga mnajua na mimi ni mzazi. Kitoto kimezaliwa, haleluya, na kimekataa kula. Hiyo kitoto kitakuwa kweli? Hata kama alizaliwa akiwa na kilo ngapi? Nafikiri akizaliwa na kilo 3 mnatetemekaga ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Hata kama alizaliwa na 4, akitoka ni kunyonya tu. Akifikisha ile miaka daktari anasema miezi, daktari anasema after maybe 6 months unaweza patia yeye solid food, kitoto kinakataa. Haleluya. Huyo mtoto hata ukimweka namna gani kwa nyumba, ataenda shule na wakati na watoto wa grade yake. Si atabaki tu hapo. That is what happens spiritually. Listen and listen good. Kabla hujabarikiwa uelewe hii. Mtoto ambaye wa kiroho ambaye hakuli chakula ya kiroho lazima atamaliza miaka 30 katika nyumba ya Bwana na yeye angali mtoto. Kukitokea shida kidogo ni huyo na malalamiko. Watoto wametuambia hapa ya kwamba we have been given power. When will a child know that he has been given power? Mtoto atajua nguvu zake. Hey, amkeni. Mtoto atajua nguvu zake. Mtoto anajua baba yake haiko na title ngapi. Mitoka ya baba yake anajua. Na nguvu za baba yake anajua. Kwa maana yeye ni nani? That is what happens spiritually. If you don't attend the fellowship, you don't pray, you don't read the word of God, how do you expect to get something from God? How will you have faith? I'm going to talk about truth, faith, and vision. Na ukimaliza utakuwa umegraduate. Bwana asifiwe sana. Sijakuja hapa nikwambie vile utabarikiwa, nitakwambia vile utapokea baraka wewe mwenyewe. Nataka uende kwako kwa nyumba, upige magoti, uongee na dimi, usunguke nyumba mzima ukiita Bwana, na chakula kiko hapo na hupiki. Utalala njaa ama hutalala njaa? Na Bwana akuita mjinga, akuweke jehanamu, pumbavu. Kwa sababu wewe you don't know your ability. Bwana asifiwe sana. When you come to know your ability, utasimama uhesabiwe askari wa Bwana. Na utakuwa msaada kwetu wote. Imagine tuanzie hapa kwa Mrs. Munene. Awe ana kipawa amepewa kinatusaidia sisi. Tunakuja kwa Bonventure, ndio huyo. Naye ana kipawa kingine. Sisi wote kila mtu yuko naye. Hapa itakuwaje? Tutakuwa tukikuangalia hivi tu namna hii, hata kama unavaa fake smile, tutakwambia wewe uko na shida. Manake tumepewa power. Lakini how will you know you have power and yet you have not eaten the word of God? Ikuonyeshe. How will your faith increase? Kumwamini huyu Mungu ambaye unaimbia saa yote, utamuimbia ukiwa na ujasiri gani?
Utakuwa na ujasiri kweli? Unajua ni wakati, hebu enda kwa graduation ceremony uone wale graduates wakitokea, si wanatokaga smart na wamevaa smart, confident mbele ya wazazi wao na marafiki, eh? Kuna grade ile yeye mwenyewe havai kofia. Kuna wale wanakuja wamevaa kofia na kuna wale wanawekangwa kofia. Mnaelewa hivyo? Mnaelewa? Ni grade gani inawekangwa kofia? Maprofesa, doctorate wanawekwa kofia. Hamjui hivyo? Diploma unakuja umevaa mwenyewe. Degree ya kwanza unakuja unavaa mwenyewe. Na ile ingine unaenda kwa mkubwa kama huyu unapiga magoti anakuwekelea. Manake umepita. Hakuna ingine nabaki. Labda ugeuze njia, ushukue another stream. Tuko pamoja? Are you getting something? Am I boring you? In the book of John. Mniruhusu niongee. Unajua wazee wanaongeanga sana. Kwa hivyo sijui ni kujua mengi. John 8 ukianza hapo 31 nitakwambia uachie hapo. Jiweke tayari kuandika, atasoma bila kukaa chini mara tatu. John 8:31.
Amen. Yohana 8 mstari ni wa 31. Neno linasema hivi: Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini
Yes.
ya kwamba kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Yes.
Ndipo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Ningetaka uende kwa Proverbs. Kitabu ya Proverbs inakuwa wapi? Inakuwa wapi Proverbs? After Psalms. Unaenda kwa Proverbs. Acha nifike hapo nikuonyeshe. Oh, kabla hujafika Ecclesiastes. Eh? Okay. Utasoma Proverb 29 verse 18.
Amen. Tunasoma Zaburi 29, Mithali, sorry. Tunasoma Mithali 29 mstari ni wa 18. Neno linasema hivi: mahali pasipo na ufunuo watu kujizuia, bali anaheri mtu yule.
Bible, yeah? Ndio hapo, lakini sishiki kitu hapo mimi. Wewe soma mami. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Na yako inasemaje? Wapi ingine Biblia ya Kiswahili?
Aha, nyingine.
Tafuta another version. Na hii mabiblia ingine tutachomea hapa tu, tuache ile ambayo.
Aha, tunasoma Mithali 29. Okay, 18.
18.
Neno inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia.
Hebu soma Kiingereza ndugu yangu Pastor. Muniambie kama hiyo ndio utafsiri kabisa. Okay. Where there is no vision, people perish.
Haleluya.
Mnanielewa hivyo?
Kwa hivyo Kiswahili yenu inawapeleka sijui wapi.
Kuna shida, kuna shida.
Si iko shida?
Haiko.
Where there is no vision, people do what?
Perish.
Haya, soma Habakuku. Inaitwa Habakuku 2:2. Alafu uketi.
Habakuki. Kifungu ni cha pili, mstari ni wa pili.
2 pia.
Neno linasema hivi: kisha Bwana akajibu, andika ufunuo huu
Si unaona hapo inasema ufunuo.
na ukaufanye wazi juu ya vibao, ili mpiga mbiu akimbie nao.
Kaa chini na afya.
Haleluya.
Fungeni macho yenu mkiwa mnaketi tu hivyo na afya. Baba wetu na Mungu wetu, wewe ambaye ulinena maneno haya, ni wewe pekee unaweza kutufafanulia ulikuwa unasema nini. Kwa maana umesema ya kwamba tukiwa hatuna maono tutaangamia, na tukiwa tunakaa ndani yako tutakuwa watu ambaye ni wafuasi wako, na tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Na pia ukaendelea kusema ya kwamba tuandike maono yetu kwa kibao kubwa na maandishi makubwa, ili kila mtu aelewe na ajue maono yetu ni ipi. Kwa hivyo ombi langu Bwana, nikisimama mbele yako, unene na watu wako ili uweze kuwafundisha na uweze kuwapatia ufunuo, wasije wakaangamia, kwa maana wamekuja wakitafuta uso wako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Sema amen. Haleluya. Habakuku alisimama akasema, akaambia Waisraeli, maono ulioko nayo wewe uiandike. Mtu anaandika kitu asome mwenyewe nje kwa mbao ama isomwe na watu wengine? Hey. Asome mwenyewe ama isomwe na watu wengine? Kwa hivyo in life of salvation, hallelujah, this is a testimony. People must know who you are. Praise the Lord. They must know why and what you stand for. Sio tu kuishi maisha ambaye hujulikani wewe ni sampuli, ni mtu sampuli gani. Sijui hiyo ni Kiswahili ama ni yangu ya Mount Kenya. Ujulikane wewe ni mtu sampuli gani. Kwa sababu wakati wewe unasimama hivi na umenyamaza, hatuwezi kukujua. Na hatuwezi kujua ni nini uko nacho. Bwana asifiwe sana. Na kabla ya waandike unakuanga na maono. Haleluya. Hiyo maono ndio nakupa strength ya kwenda kuandika. Bwana asifiwe sana. Na hapo mbele Bwana anasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, haleluya, mtajua ukweli na ukweli watawaweka huru. Right now so many people are in bondage. Hawajui mbele na nyuma. Na ndio sababu ushuhuda wao hauwezi ukakueleza yeye ni nani. Haleluya. Manake you cannot be God's disciple na wewe hukai ndani yake na neno lake haikai ndani yako. You can never be a disciple hata ukikaa miaka 50. And that's why afadhali hata nikose kusoma mahali pengine. Ndio sababu Wakristo wengi wako na shida, kwa sababu hawajui what they stand for. Ukiulizwa why do you come to church? Why do you follow mchungaji kama kijana huyu, muende mbele ya Bwana na yeye? Why? What is your goal? What is your aim? Unataka nini wewe? Haleluya. Wacha niwape mfano, wazee na vijana wataelewa. Ukiona mtu na ni kijana bachelor, potential bachelor, saa yote ana hang around with a certain sister, a potential sister. Haleluya. Si utajua lengo lake ni nini? Si huyu ni mtu anatafuta boma. Kwa sababu utamuona ana maono, ana lengo.
Wewe una lengo gani kwa Ukristo? Una lengo gani? Hallelujah. Manake the true disciple ni yule anakaa na neno la Bwana. Neno la Bwana hilo limempa uhuru. Uhuru wa nini? Wa kuelewa njia zote za kupata kila kitu Bwana ametuahidia dunia hii kabla hatujaenda mbinguni. He has given us his word. Hallelujah. If you want to prosper, I will not come here like a fool. Receive the blessing. From where? Kwani wewe ni jangili aina gani unapokea baraka kama hizo? Bwana asifiwe sana. I cannot come here and tell you, oh, you are a mighty man of God. Lazima nikuonyeshe how you become a mighty man of God. And this is what we are lacking. That's why niliulizwa na mtu mwingine, mbona zamani kulikuanga ati mitume wake kama sasa wakati sister yangu hata haoni hata kidogo, nilisikia pale kusunika ikauliza, can somebody start and say from now henceforth hiyo macho ifunguke aone? Why are we not able? Kuna dhambi inakaa ndani yetu. Kuna dhambi inafanya nini? Sema kuna dhambi inakaa ndani yetu, of which now lazima itoke ndio ukue disciple. Bwana asifiwe sana. Manake without becoming a disciple, do you know why you become a disciple? And do you know how, hallelujah, having the word of God in you, it is by faith. You believe what the word says. Bwana asifiwe sana. When you believe what the word of God says, then you will operate. You will have a vision. Hallelujah. Wacha niwaambie vile nilipata vision, hallelujah, ya kuwa na bibi yangu. Sio ni mzuri. Mimi nasemaga ile najua, sijui yako. And I can never give somebody's example because I don't know. Eh? Hallelujah. Vision ile nilikuwa nayo ndio niwe na bibi. Nilikuwa nafanya kazi bachelor, 27 years old. Naenda mashifti yote. Kuna wakati niko mchana, kuna wakati niko kuingia saa 10, natoka midnight, kuna wakati wa kuingia midnight kutoka asubuhi. Bachelor. Nikaanza kuona kazi ya bibi. Unasikia wewe? Kwa sababu many a time nililala njaa na niko na chakula kwa nyumba. Many a times nimewacha sufuria kwa stove. Asubuhi nakuta imetobolewa shimo. Unasikia? Nakuta shimo imetoboka, maji ilikauka. Kile nilikuwa napika kimekuwa black. Na sufuria iko na. Nikaona there must be something missing here. I started realizing the use of a wife. Singelete mwanaume anipikie. Nikaona na ndio sababu nampenda zaidi. Kwa sababu alikuja akafulfill hiyo kazi. Kama huna kazi ya bibi, utakuwa unamuita kumbavu. Manake huna kazi yake. Manake kitu ya hii mwili kuipendeza ni mara ya mangapi wananingoja kwa barabara. Kwanza nikifanya hivi, naona watano. Kwa hivyo kama mimi naoa bibi ya kufurahisha hii mwili, nitachoka nimuite kumbavu. Wewe huna kwenu, unakaaga hapa kufanya nini? Kwa maana mimi sina kazi yake, sina maono yake. Praise the Lord. Mpaka uwe na maono ya kitu ndio ukasane. Ukiwa huoni maono ya kwenda mbinguni, utakuwa ukikaa careless life. Tuko pamoja? Mpaka uwe na maono. Ukiwa na maono ya kwenda mbinguni, utaenda mbinguni. Kwa maana utaandika hiyo maono, watu wote wanaona. Kwa roho yako atakuwa akisoma, this is a very serious sister. Ukimwekelea mkono, jela hii inakungoja. Manake yeye si bwana, wewe si bwana yake. Lakini mnapeana kifua ishi. Eh? Wewe una maono ya kwenda mbinguni kweli? You must have a vision of anything. Kama ni biashara, you want to be rich. The word of God says you shall know the truth. What is the truth about prosperity? What is the truth?
Unaweza kuvuna bila kupanda? Wewe ni pumbavu aina gani? Hebu uliza mwenzako, wewe ni pumbavu aina gani? Muulize hivyo, wewe ni pumbavu aina gani? Wewe ambaye unangojea kuvuna uwe tajiri na hupandangi. Bwana asifiwe. Nyinyi mnataka gospel ya kupembelezwa, hakuna. Iliisha kwa. Ngojeeni wale wanakuja new people wawapembeleze, msipotee. Mkipotea huko mkute mchungaji mwingine kama mimi anakwambia the same. If you want your wife to be good, you must be good first. Ati bibi akaange tu, kufurahishange tu, na wewe unakaanga hivi. Lazima upande upendo ndani ya bibi, ndio uvune upendo kutoka kwa bibi. Tunaelewana? That's why God said, if my word remain in you, if you remain in me and my word dwell in you, you will be my disciples. Praise the Lord. You will believe in everything I say. Then you'll have a vision, hallelujah, of doing things. Hutaoa kienyeji, ati umeona msichana unamwambia tuingie. Vile mnaingia mnaweza toka the same. Mnichukie kabisa. Hallelujah. Na ndio sababu watu wanaenda kuweka biashara not because they have a vision. Waliona mtu mwingine wakisimama nje, wanaona hiyo duka nanunuliwa sana, anakuja naweka yake hapo. Let me tell you also something else about me. Bwana asifiwe. Manake ni mimi najijua. Niko na ka property mahali na kako na tunduka. I have two sons. Mimi nawaambia badala nilete watu hapa wanipeange peanuts, simuwe na maono ya kuweka kazi nyinyi wenyewe. Do you know that you cannot give somebody vision? Hata kama nakupenda namna gani siwezi kukupatia vision. Hata kama nimekuzaa siwezi kukupa vision. It is must come within you. Wewe mwenyewe uone unaweza fanya biashara. Praise the Lord. Hata nikikupa half of my estate, you cannot be a businessman unless it comes from you. Bwana asifiwe sana. Make things right, starting with God. Bwana asifiwe sana. And everything will be fine. Kuna wengi wenu, angalia mwenzako. Najua nitakuona next Sunday. Mwambie hivi. Najua nitakuona next Sunday. Hapa katikati, hata kama kuna kuwa promised nini, huwezi patikana. You are ever busy. Wewe ni mtu ambaye amezaliwa, yes. Umezaliwa by the word of God. Somebody stood somewhere and talked a lot about salvation, and you somehow believed and followed that man. But when you went to that man, hallelujah, hata akikupikia hukulangi. Akikupikia we hukula, utakuwa tu hapo kizee kama mimi kiko na gray hair na hakuna kitu kizuri kinaweza fanya. Did you know our relationship is very vital in the eyes of God? Vile unanitendea ni ya muhimu sana mbele ya Bwana. Ukinidharau, nisengenye, uongee hovyo hovyo kunihusu, na Bwana alikufa kwa ajili yangu. Don't you ever ever think you can get anything from the Lord. Hakuna. That's why the Bible says, kama una shida na mtu, unisikilize vizuri, wacha kulete dhabihu hapa hata ya milioni 1. Rudi kwa nyumba ama rudi mahali popote mlikosana na ndugu yako. Haleluya. Ujaribu kutengeneza amani. Mungu hafurahishwi na hii kuruka hivi. Hata ukinena maneno matamu kama ingine nasikianga ndugu. You are Yahweh, you are Yahweh. Hata ukisema Yahweh. Yeye ameitwa Yahweh na watu wangapi? Si watoto wametuambia hapa, not everybody who calls the name of the Lord shall enter heaven. Sasa wewe endelea kusema na hupatikani mahali ya ukweli.
Bwana asifiwe. Have vision of going to heaven, you fulfill the word of God. Na ndio sababu masikini dunia mzima ni watu wameokoka. Hata mimi sijakamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hili neno afadhali hungelijua. Manake the Bible says when you didn't know the word, nilikuhurumia. Mtu akiwa hajui kuna kahuruma fulani ya Mungu. Lakini ukiwa unajua unakataa. Hapa ndio shida iko. Kwa sababu mwenye kukubariki akija, hallelujah. Did you know, unajua hii kitu tunasomewa hapa Psalms, I mean Isaiah 59. Inasemaje? Chapter 1. Hiyo ni memory verse. Masikio ya Bwana, mkono ya Bwana. Mkono nafanyaga nini? Sinalete. Nikitaka kukupatia 100 shillings, sinaingiza kwa mfuko. Nakupatia. Kwa hivyo hii mkono yangu ikiwa hata kama ina kitu hapa haiwezi fika kwako. Kuna ka road block. Lakini niko na kitu lakini iko ka road block. Hizo tu road block mtoe ndio mkono ya Bwana ifi. That is the word of God. Kutoa kitu kwa Bwana. Hallelujah. Kutoa kitu kwa Bwana lazima uwe si mtu anafanya nini? Anayumba yumba. Tuko pamoja? Wengi wetu tunayumba yumba. We don't know. We take care of ourselves. Nani alikwambia unaweza kujiongeza anything? Wacha niangalie mahali nione kama nitapata. Hebu soma James 1:6-7. Jina lako hilo James. Ni jina nzuri. Yakobo 1:6-7.
Amen. Yakobo kifungu ni cha kwanza, mstari ni wa 6 na wa 7. Neno linasema hivi: lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana.
Rudia,
Chochote.
kitu chocho.
Chochote.
Keti chini na afya.
Amen.
Sasa wewe unless umefungwa na mapepo mageni. Unajua kunaweza kuwa mapepo ya nazaa. Kuna mapepo ingine hatuju. Hallelujah. Mtu ambaye ni wa namna hiyo asije akafikiria hata ukifanya kazi 24/7 ati atapata kitu kwa Bwana. Do you see how we become poor? We become poor because we are lazy. Yaani ukitolea Bwana ni kama ni karata, pata potea, pata potea, pata potea, pata potea. Mtu kama hiyo maandiko nasema asithubutu kufikiri ati anaweza pata kitu kwa Bwana. Sasa hii shida yako yote iko kwa Bwana ama iko kwako? Nani iko na shida? Ni Bwana ama ni wewe? Basi toa hiyo kitu kwako. Nilienda mahali, my own cousin akanipigia simu, ni mama, bibi yake amekufa, akaniita, kijana yake amekuwa rebo. Na nimesema hivyo manake si watu mnajua. Wale nimeongea habari yao hapa siwezi kuongea. Bwana asifiwe. Hii kijana bibi yake anamshtaki ya kwamba kuna bibi mwingine, yeye iko na watoto watatu, kuna bibi mwingine iko na watoto 4. Unasikia? Ako na watoto 4. Sasa bibi yake anasema hii bibi anapita kibibi iko na watoto 4. Bwana yake anashindanga hapa. Hiyo kibibi ni mama mboga, manake kinauzanga chapati na kinatengeneza supu. Na hii bwana yake anapenda supu.
Na kuna kijana yao moja mkubwa anakaanga hapo na iko kiti. Sasa saa yote bwana yake ako kwa hiyo kiti, aidha akikula githeri ama chapati ama kunywa supu. Sasa ikafika wakati moja, siku moja, mtoto ya hiyo mwenye supu akagonjeka. Bwana yake ndio alitoa pesa ya kwenda hosi na akafuata huko kuambia daktari awatengeneze vizuri. Bibi akajua. Sasa bibi alikuwa anaenda kwa hiyo mama wa watoto nne, unataka nini na bwana yako? Ikawa ni vita. Sasa ikawa hata mama yake hii kijana akimuongelesha na kuwa mkali. Mimi ni kama baba yao, nikaitwa, nikaenda pale, nikakuta Maina mkali. Najua anatoka Kirinyaga. Kirinyaga uendage polepole huku Kirinyaga. Kirinyaga na Meru endaga polepole. Endaga polepole. Chochote chochote kinaweza tokea. Nikakuta Maina mkali hata kwa mama yake. Naye mama yake anatoka Kirinyaga headquarters. Namwambia uwe. Sasa nikamwambia sasa stop. Kwa vile nimekuja sasa. Nikauliza Maina, wewe ukiona kitu inaweza haribu familia yako, huwezi kataa hiyo supu na ukatae hiyo mitura whatever, na ukatae kukaa hapo kwa ajili ya nyumba yako, uondoke hapo. Kwani hapo Maina ni landlord ndio ana collect pesa ya mama yake. They have no father. Sasa yeye ndio anasimamia kila kitu. Sasa hata huyu yuko kwa plot yao, naenda akifanya kazi naenda kukaa hapo. Leta chapati, leta soup, leta nini, alafu naangalia kimama kiko na watoto nne. Na unajua kimekula hizo vitu kinameremeta. Unaona sasa? Unajua vile mimi aliniambia ati mimi siwezi kosa kwenda hapo. Siwezi kataa. Na hata huyu anaambia bibi yake, hata huyu asipoenda kuambia yule mama sorry, nitapatia yule mama pesa, asitaki huyu, hata kama ni kufungwa afungwe. Unaona shetani sasa anasimama na watoto yake na ndugu zake na nyanya zake, na shetani amekuja yote. Nikasema sikiliza ndugu yangu, bibi mumezaa naye watoto tatu, mimi nimeenda paka hiyo bibi ni Mkamba, nimeenda paka Ukambani kupeleka mali, ati sasa tufunge hii mama kwa ajili ya mama ingine pale iko na watoto ile. Huwezi kosa uache kwenda hapo. The reason I'm telling you that, kitu chochote ambacho kinaharibu maisha yako na nyumba yako, kwa nini usiwache? Nikamwambia Maina, nitaongea na we after 2 weeks, uwe hasira imerudi chini, nikufungue macho nikuonyeshe tofauti ya bibi na yule mama, ndio sasa wewe ujue la kufanya, manake nimeona hujui. Aliniambia atakuwa akienda tu hapo kukaa kunywa supu, huyo akitaka kwenda aende. Huyo ni mtu yuko na maono ya family, eh? Huyo ni mtu yuko na nini? Kwa hivyo ndugu zetu na yeye ni Stani Catholic. Yeye ana cheo katika kanisa. Ni sio kijana ya, ni kijana ya kitu kama 48 years. Sio mtoto mdogo. Kule kwa Catholic yeye iko na cheo. Unasikia wewe? Kwa hivyo hapo naweza kuwa wewe uko na cheo, haleluya, na uko labda namna hiyo kwa kukosa maono. Do you understand? I am teaching you how to stand and overcome. Maandiko nasema katika hii kitabu cha James, when you are being tempted, you count it all joy. Tunaelewana na nyinyi? Kwa sababu after temptations utavalishwa crown. Tunaelewana na nyinyi? Hakuna kitu kinakuja kwako Mungu hajui, na hakuna majaribu unajaribiwa kuliko ile watu wengine hawajaribiangwi nayo. Tuko pamoja? Kwa hivyo praise the Lord. Ukikosa maono ya kile unafanya, haleluya, hata kama ni biashara itaisha, kwa sababu we mwenyewe kuna strategies. Ukisha kuwa na vision, Mungu anakupatia strategies ya kuweka biashara hivi. Na hakuna mtu anaanzaga biashara na maelfu ya pesa. Unasikia mtu alianza kupika kamfuko kamoja, Mandazi 10, anazunguka kwa ploti na tumandazi, anaendelea anapika mifuko 2, anaendelea anasema sasa nataka mahali ya kuwa nikisimama. Haleluya. Badala ya watu niwapelekee waje wachukue. Si saa hili anaelekea kutengeneza mkaa hoteli. Si atakuwa na hoteli hiyo mtu. Aseme hata badala ya mandazi saa yote wacha niongeze chapati. Ni maono ya biashara yake. Tuko pamoja. Lakini kama huna maono, dada yangu, ndugu yangu, hata hii ya wokovu hakuna mahali utaenda, ndugu yangu. Mkiambiwa na mchungaji iko siku 7, kujeni masaa kidogo, at least tulilie Bwana. Wewe huwezi patikana. Neno hili labda hapo nimesema umeandika utaenda kusoma. We husomangi. We ni kama robot, unataka uwekwe tu ikae. Uwekwe tu neno ikae. Majaribu ikija utaanguka fofofo. Niko na wasichana wengi wengi, na sijui kwa nini mama, tuambiwe labda ni mama yule mzee. Kwa nini kila mama anasemaga amedanganywa? Hata akiwa kama hii yangu ya 70 years. Fanya kitu mbaya anasema alidanganywa. Kwa nini kina mama wanadanganyangwa wanahisi hivi? Ama ni saying wako nayo ndani yao ya kusema nilidanganywa. Mtu wa 30 years anadanganywa. Ukimuona ana mimba anasema nilidanganywa. Nilidanganywa. Mnadanganyangwa namna gani? Na neno liko hapa la kuzuia nyinyi mdanganywe. Si neno liko hapa la kuzuia udanganywe? Na mbona wanadanganyangwa rahisi hivi? Maandiko nasema unashindwa kwa ajili ya tamaa yako. Tamaa. Tamaa. Niliwaambia hapa story nyingine, kuna mtu aliuza mwili yake yote huko railway. Ukikatwa kidole na gari ya moshi unalipa. Akimaliza hiyo pesa naweka kidole ya pandi hii. Huyu mtu si ataendelea katwa mkono yote. Si unaona sasa? Tamaa. Sema tamaa ni adui yako. Yaani ni kama fisi imeona nyama anachomwa, mate na mwagika. Hata kama ni chimba iko pale na kucha, ataenda tu hapo awekwe kucha kwa ajili ya tamaa. Yaani ukiona msichana huwezi kwenda nyumbani. Na ukienda nyumbani unaweza gongwa, barabara unaweza shindwa kupita. Unafikiri yeye tu nywele yake nini nini. Tamaa. Kuna kupenda. I don't know whether you understand what is love. Nikiambia bibi ya James, I love you. Kwa Kiingereza nimesema nini? Lakini kwa Kiafrika iko hiyo. Mwafrika akisikia namwambia I love you, anajua oh, James amepoteza bibi. Bibi ame. Kwa hivyo hilo neno tumekataa kutumia. Unaona? Tumekataa kuitumia. Manake adui inaweza kuikoroga. Hata nakupenda nitasema kwa maneno mengine, lakini sitatumia hiyo. Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu hajaribiwi na kitu kingine. Jaribu inatokaka ndani yake. If there is no word of God, the devil will put his word in you. A man was created to receive. Praise the Lord. So it depends on what spirit you want. Ikiwa nataka roho wa tamaa, ataingia. Tulikuwa na kijana mmoja huko kwetu. Chifu alikuwa, zamani kulikuwa msichana akiwa na mimba, kulikuwa na kesi. Wacha siku hizi hakuna kesi. Hata ukiweka wasichana 20 hakuna kesi. Ama wacha under age mtu mkubwa, hawa wanadanganywa wakiwa na 30 years. Hawa wanadanganywa wakiwa na 30 years. Hata ukiweka 20 mimba. Wakati wetu ukiweka mimba msichana, ujue nyinyi mumefirizika. Manake hiyo mimba paka mlipo.
Mpaka mlipe. Kwanza unapelekwa kwa chief. Bibi inasimamishwa, msichana anasimamishwa. Tueleze vile hii mjinga alikufanya. Saa yote kijana ndio anawekelewa mzigo. Na wasichana hawapendangi. Ni kupendwa tu wanapendwa, hawa wenyewe hawapendangi. Si hata nyinyi mnapendaga. Kwa hivyo kilioko mtu anajaribiwa na tamaa ya, sio mtu ati anatoka huko ama mhubiri ama nani. Ni pepo ile umekubali ikae ndani yako ndio inakuonyesha hii ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. I'm teaching you how to be free from possession, kuwa possessed na maroho ambaye inazuia wewe kuendelea kuwa mtumishi wa Bwana ako na busara. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Deuteronomy 8:3 na Luka 4:4, nataka hizo zisomwe zote pamoja. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati hapa nini? Soma tuone kama inasema kitu moja.
Kumbukumbu la Torati kifungu cha 8 mstari wa 3 ndiyo inasema, alikuthili na hakufanya uone njaa.
Sema tu. Endelea tu.
Okay. Kisha akulishe kwa mana ambayo wewe wala baba zako hamkuijua. Awafundishe kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Amen. Soma Luke 4:4.
Luka 4 mstari wa 4, neno linasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Endelea kidogo.
Hii yangu imefika hapo.
Umefika hapa. Basi keti chini na
Amen, amen.
hiyo ni Old and New Covenant. Ulipookoka jameni, ama unapookoka na wewe, haleluya. Hebu Luka, niangalieni wote. Taandika tu pole pole baadaye. Nataka uone mwanadamu vile ameumbwa na Mungu. Mungu alijua ya kwamba wewe umeumbwa kwa udongo na ukapewa tumbo, na tumbo nayo ikatengenezewa chakula. Hiyo ni malisho ya mwili. Haiko kitu hata moja ya mbinguni hapo. Hey, haiko kitu ya mbingu. Haya, maandiko nasemaje? Tumbo ni ya chakula na chakula ni ya tumbo. Lakini Mungu atafanya nini? Ataharibu zote. Bwana asifiwe sana. I'm now coming to the person ambaye kazi yake ni kula tu chakula ya tumbo. Utakuja kuangamizwa pamoja na chakula ya. Mnanielewa? So wale watu ambaye hawakuli chakula cha kiroho, haleluya, huwa wamenenepa kindani, haleluya, na mambo ya dunia hii. Unanielewa wewe? Yaani wanakula wanakula, naye nafsi yake, roho yake inafinyiliwa, inafinyiliwa, inafinyiliwa. Na mtu kama huyo ndio naonaga anachukua panga, anakata hata mama yake, anakata hata baba yake. Na munisamehe kwa sababu nitakuwa nikiwapa yani mifano ambaye we, how old are you? Eh? Sema na nguvu. You are an adult. Sema na sauti. 21, eh? Eh. Who is 15 here? 17. Mtu hana kipande hapa ni nani? Hmm? Okay.
Sikiliza hii, sikiliza hii, sikiliza hii habari. Hii nilisoma. How true it is, I don't know. A man, a hooligan. Wacha nimuite hooligan, manake ni mtu hajui Mungu. Mtu ambaye mke wake ni farasi. A slave. Kuja hapa. Keti, amuka. Kimbia. Hiyo ni mke yake. Na mke yake hii naye sijui ameshikwa na pepo gani. Akiambiwa kimbia ni kukimbia tu. Akiambiwa keti ni kuketi tu. Does not rebel. Atoroki. Akawa amezaa, hii mwanamke amezaa watoto wangapi? Moja ya kike na moja ya kiume. Imagine the brother was ndio alikuwa mkubwa. Akaanza kuabuse sister yake akiwa na 7 years. Mama anajua, wanaogopa kuambia mzee. Kwa maana anachukua kijana, hata anasema huyu ndio anafanana na mimi na huyu ndio atakalia kiti yangu wakati naondoka dunia. To cut a long story short, ilifika wakati hiyo msichana akatoroka boma, lakini alienda na mimba ya ndugu yake. Hizi vitu natendeka. Mimba ya ndugu yake na mama yake anajua. Huyo msichana alipotoroka alishukuliwa na mikono ya Mungu, akaenda hata akazaa watoto wengine, wote wakawa magraduate, wakawa na company. Lakini msichana alisema, vile nimetoka hiyo town na hiyo mama na hiyo baba na hiyo ndugu yangu, nimekata, sitaki kuwaona maisha yangu. Alipotoka pale, haleluya, na mnisikilize, I'm coming to the point. Alipofika pale sasa ya kusema nimetoka kwa mama na yani mama wa tabia hiyo, unanielewa? Nimetoka kwa huyo mama na huyo baba na huyo ndugu, ili nikae peke yangu na Mungu. Alipata a wonderful family, akawa blessed with a big house, watoto wakasoma, wale alipata wote wakawa ni business people. Lakini hakujua, manake yeye ndio alikuwa anapeana hiyo story, hakujua what happens kwa watu yao, ndugu yao ama baba yao ama. Bwana asifiwe sana. In the Bible here, the word of God says, get out of your people. Unanielewa? Toka kwa watu yenu uende mahali nitakupeleka. Mliotoro, toka kwa tabia za watu wenu. Mnanielewa sasa? Mtoke kwa tabia za watu muingie Bwana, Bwana akuonyeshe. Aliambia Abraham, come out of your father's house. Hallelujah. Out of your kindred, wachana na tabia ya kuko kwenu Kilima, Mount Kenya ama wapi. Unifuate nikuonyeshe njia ya uzima. If you are clinging to your tribe or to your whatever, na kabila ambaye lazima mfanye ABCD. Lazima ukishazaa mtoto akafungwe irisi na shughushugu. Atenga. Si ni kweli? Akanyolewe na gashosho hakaoni. Lakini kanaelewa mpaka kafunge irisi. Come out of them. Bwana asifiwe sana. And follow God, and God will show you things you don't know. Tunaelewana? Na anybody ambaye hapana fuata hii book, usijidanganye ati wewe ni mtoto wa Mungu. John 1:1. Bwana asifiwe sana. Whoever believed in him was given power to become a child of God. Tuko pamoja? If you have no word of God in you, you are a walking corpse. Mwili tu ndio tunaona unajaa chakula ya dunia hii, na kilo tunaweza kukupima tukaona ni mingi, lakini you are dead. This is the kind of freedom I want you to have. To know the truth. Jesus said in, I think in John 14 verse 5 down there, I am the way and the truth. If you have no truth, that is the true Jesus in you. Then there is no truth you know. And you will remain in bondage. Wewe unatafuta vitu haiwezi patikana the way you want. A man, hiyo Deuteronomy hiyo umesoma, kuna Deuteronomy ingine nataka usome. Oh, ulisoma? Kuna mahali inasema, haleluya, manake these things goes with what you call obedience. Unanielewa wewe? Obedience. That's the Deuteronomy 28 verse 17. Hebu soma. Na Malaki 3:10. Vitabu inasomangwa na inatafsiriwa. Old Testament inatafsiriwa na New Testament. Uwe mtu wa kusoma Biblia. 28:17, eh?
Amen.
Na Malachi 3:10.
Hallelujah.
Soma hizo zote. Ndio utoke kwa utumwa, uwe na freedom.
Kumbukumbu la Torati. Amen. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ni wa 17. Neno nasema, kapu lako na chombo chako cha kukandia kitalaaniwa.
Deuteronomy
28:17.
inasema hivyo 28:1 to 7.
Oh.
Sorry. Unajua macho nilikuwa sijavaa, naona 1 to 7 kama 17. Kwa hivyo munisamehe.
Tunasema
Tunaona uzee vile shida yake iko.
Amen.
1 to 7 naona kama ni 7.
Kumbukumbu la Torati 28 tunasoma mstari wa kwanza hadi wa 7.
Yes. To 7.
Neno nasema hivi: kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kumfuata na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako.
Yes. Yes.
Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Yes.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo wa makundi yako.
Watoto yako, yes. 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 Yes.
Kapu lako na vyombo vyako vya kukandia vitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Yes.
Bwana atasababisha adui wanaoinuka dhidi yako kushindwa mbele yako.
Yes. Yes.
Watakukujia kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ine Malachi 3:10.
Haleluya. Malaki 3 mstari ni wa 10. Malaki 3:10 neno linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu.
Yes.
Nijaribuni katika hili na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Keti chini na mwangalie juu.
Amen.
Sasa katika maandiko haya yote, the first one, Deuteronomy 28 and verse 1, inatokeana na kuombea. Tulianza na John 8, mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, haleluya, mtakuwa wafuasi wa. Kwa hivyo neno kukaa ndani yako ni kutii vile imesema. Hii ukienda Deuteronomy, haleluya, inasema ukitii sauti yangu, all the good things umesema pale tutapatiwa. Kwa hivyo disobedience yetu, kutotii neno la Bwana, kutofanya, kuyumbayumba. Si tulisoma mahali inaandikwa ya kwamba mtu ambaye ni wa kuyumbayumba asije akafikiri kuna kitu anaweza toka kwa Bwana. Na Bwana kuna mahali pengine anasema you better be hot or cold, otherwise ukiwa lukewarm nitakutupa chini. Tunaelewana na nyinyi? Kwa hivyo the problem is your heart, kuobey what God has said. Shida zinako kupata either kwa business, maisha yako yote, haleluya, Ushirika wako wote na watu, marafikini mwako, ni kutotii neno la Bwana. Kwa maana maandiko yanasema maadui yako, haleluya, watakuingilia na njia moja, watoke na njia saa. Nani atakuwa anawafukuza? Si ni Bwana? Wakiinuka hawatakuweza. Tuko pamoja? Because of your obedience. Obedience inakuletea a lot of freedom. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema tumjaribu na kumtolea, sio kumtolea uonekane na watu. Unaona, nimeona makanisa yameanza kuamka, ikikataa kuletewa na watu ya siasa kama kuhongwa. Uombee mtu kama kuhongwa, ukubali mtu upatie washirika kura, kura zenu mumpatie, naye ameleta milioni 1 hapa. Bwana asifiwe sana. Who can remember Kingston? Kuna mjumbe mmoja alikuja anasema nataka kusimama hapa niko aongee na watu. Who can remember? Hamwezi kumbuka? Mnaweza kumbuka watu ya zamani kidogo. Mjumbe nikasoma kanote, nimeandikiwa ati mjumbe mkubwa ameingia na anataka madhabahu aongee. Mimi nikaendelea kuhubiri. Nilipomaliza kabisa mambo yangu yote na kuombea watu, ndio nilisema kuna mkubwa hapa, mtoke hapo nje awaambie kile kitu anataka, sio hapa. Hapa ni kwa Mungu. Angoje niondoe madhabahu akunywe pombe hapa, lakini sio wakati mimi niko ati madhabahu imetengenezwa tumwabudu Bwana. Yeye akae hapa aongee vitu vyake chafu, akitukana watu kutoka hapa, wale adui zake anawatukana, anasema maneno machafu, hata watoto yake sijui wanaishi naye namna gani na matusi hiyo kwa hapa. Tulipoenda pale nje, sijui ni ngiri moja alinipa ama ngiri mbili, hata sikushika. Nikamwambia treasurer ni yule, apeane kwa treasurer, asije akasemea huko ati hii kanisa alilete pesa. Apatie treasurer, ipatiwe watu masikini, ikuliwe kwa kanisa, ikunywe chai kama hii mnakunywa watu yote, lakini sio mimi. Kwa maana nilijua if they can get your heart, utakuwa ukiimba nyimbo UDA, UDA. Sasa UDA itakupeleka wapi? Anybody who is there, tunamuombeanga awe na neema ya kufanya mema. Who said Wajaluo wawe Kenya? Nani alisema Wakamba wawe hapa na Wakisii? Si ni Mungu alisema? Sasa wewe utatoa Wakisii hapa uwapeleke wapi? Lazima ujaribu kuishi na Wakisii. Yale maneno isiyo ya Mungu inafanywa na Wakisii, wewe wachana na. Otherwise Mkisii si mbaya. Kile kitu anaweza kuwa nayo ndani ndio mbaya. Hiyo wachana nayo. We are not tribal. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye anakuja kwa Bwana anakubaliwa. Bwana asifiwe sana. Hata kanisa kama hili, kuona pastor ni Mluya, Waluya wasifikiri hapo wako na upper hand. Unasikia nyinyi? Don't corrupt him.